Kwa utaratibu wa sasa hivi wanawake wanatumia majira.
Naam.
Sasa haya majira baadhi yao yanawasababishia wasipate kawaida zao za mwezi na wanachukua mpaka miaka 3. Sasa kwa mfano huyu mwanamke kaachwa, eda yake itakuwa vipi? Asubiri mpaka miaka 3 kwa sababu yeye ni mtu wa kurui, au itazingatiwa vipi eda yake?
Alhamdulillah, maanake neno ujira mimi siyaelewa, unajua majira ile neno lilikuwa sijaelewa.
Tarfau ada.
Alhamdulillah, Qur'ani ameweka wazi kina mama ambaye kama itaachika itakuwa A au B au C, ima ana mimba mpaka afungue, wa ulati al-ahmal ajrahunna an yad'ana hamlahun, au anapata siku zake mpaka apate haidhi mara tatu na tahara. Ya tatu, mwanamke hapati haidhi, ima umri yake mkubwa au hajawahi kupata haidhi kabisa. Hao wanakaa siku 90, mwezi mitatu. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur wallai lam yahidn. Sasa swali inakuja, kina mama wametumia vidonge hii, hatuwezi kusema yeye amekata tamaa kwa siku zake, maanake wa umri au hajawahi kupata, lakini yeye amesababisha kula vidonge hii mpaka amevuruga au amechoma sindano miaka 3 haji. Tufanyeje? Tunasema mwezi mitatu, maanake hii sio katika allati yaisna min almahid, hajakata tamaa katika haidhi, itakuja haidhi kwake. Na walati lam yahidna, ambaye hawajawahi kupata haidhi, yeye haingii. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema rahmatullah alayhi, hadha itakaa mwanamke hii iddatu alhaml, abad alhaml, mwanamke kama ana mwezi wa kwanza au wiki wa kwanza mimba ambaye ameachika, ida yake ngapi? Mwezi 8 au 9. Anasema nachukua mwezi 9, hii ni 3 ashhur wallati lam yaisna min almahidhi, anakaa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ida yake itaisha. Umeelewa vizuri? Ache nirudie. Maana hiyo hatuwezi kusema hii mwezi mitatu akae. Na Qur'an imeweka wazi ambayo ida yake mwezi mitatu, ambaye mwanamke amekata tamaa kupata siku zake au hajawahi kupata siku zake, lakini huyu hayupo katika hii, maana itakuja siku zake baada ya miaka 3, sio vile vile. Ibn Uthaymeen anasema tuchukue hii atwal, tunamjumuisha ya hamli na 3 ashhur, atakaa mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima ada yake inaisha. Allahu a'lam.